Uhali gani mtazamaji wa Chris Media 24, karibu sana kwenye info za mbalimbali ambazo zinazidi kutokea hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Haki za wafanyakazi kuendelea kulindwa duniani. Of course, waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira, wenye ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema serikali imeendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kuwalinda wafanyakazi ambao ni nguzo muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Ridhiwani amesema hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 10 ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wa WCHF, ikiwa ni hatua ya kuimarisha ustawi wa wafanyakazi na familia zao. Amesema WCHF imeongeza wigo wa mafao ambapo hadi sasa unatoa jumla ya mafao 7 ikiwa mafao la matibabu yasiyo na kikomo, fao la ulemavu muda mfupi, fao la ulemavu kudumu, fao la pension kwa wategemezi, fao la wasaidizi wa magonjwa, fao la utengamao na fao la msaada wa mazishi. WCHF imeboresha mifumo ya ushughulikiaji wa fidia kwa wafanyakazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ambapo hadi sasa zaidi ya asilimia 90 ya huduma zinatolewa na zinapatikana mitandaoni, hali ambayo inaongeza ufanisi wa tija katika utendaji kazi wa mfuko. Aidha, akitoa elimu ya uhamasishaji kwa waajiri wafanyakazi kuhusu masuala ya fidia kwa wafanyakazi na usalama kazini, Kikwete amesema wafanyakazi wengi wanatakiwa kuelewa haki zao wanapopata ugonjwa, ajali zinazotokana na kazi zao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa WCHF Dr. John Mduma amesema WCHF imepewa cheti cha itibati katika utoaji huduma bora kwa viwango vya kimataifa, ISO certification mwezi Juni 2024, hatua inayoongeza imani chanya kwa wadau wote wanaohusika kwenye mnyororo wa fidia kwa wafanyakazi nchini.